Bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao, sio bure. Mlikuwa mna jambo lenu, kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, Mandonga umeshalala KO, hii hapa kwenye klipu. Nikaambia tulia, mambo mazuri yataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo, wameelewa wa Kenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa TZ,
Yaani mwanzoni ndo tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote.
taifa la Tanzania.
Tanzania.
Naam, namna hiyo. Yes, hali gani mwanamichezo, nikukaribishe kwenye kurasa zako pendwa za Ayoma Media. Na hivyo tumeanza na vile ambavyo Mandonga alikuwa akitamba mara baada ya pambano lake dhidi ya Wanyonyi. Daniel Wanyonyi Mkenya ambaye alipambana na Mandonga na pambano kuishia kwenye raundi ya sita tu mara baada ya kukubali kupigwa na Karim Mandonga bondia kutoka Tanzania. Na nikujuza tu kwamba Mandonga aliweza kushinda pambano hilo dhidi ya Mkenya huyo Daniel Wanyonyi kwenye raundi ya sita tu ya pambano hilo ambalo lilikuwa na jumla ya raundi 10. Katika pambano hilo lililofanyika Nairobi, Kenya, Wanyonyi hakutaka kuendelea kabisa ilipofika raundi hiyo ya sita na kuishia kukubali kuwa Mandonga ndiye mshindi. Kabla ya pambano hilo lililochezwa katika ukumbi wa KICC, Mandonga alikuwa akitamba sana kuwa amekwenda Kenya na ngumi mpya aina ya sugunyo kama ambavyo tulitangulia kumsikia hapo akiipamba. Hivyo Wanyonyi hawezi kukwepa kipigo. Na kabla ya pambano hilo kama unakumbuka, mitandaoni zilianza kusambaa taarifa kuwa Mandonga amekubali kipigo, Mandonga amepigwa kwa KO, video zikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kuwa Mandonga amepigwa, lakini yeye baada ya kupata hizo taarifa akaona isiwe tabu, tusubiri kwanza tuone, mambo mazuri hayataki haraka kama ambavyo mwenyewe amekwisha kusema hapo. Na ni hivyo Mandonga akipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa mara ya kwanza akiwa nje ya Tanzania kwenye majukumu ya kitaifa kuipeperusha bendera na kuweza kufanya vyema. Tunafahamu kwamba Mandonga amekuwa na desturi ya kutambulisha ngumi kila uchwao, na tangu apoteze pambano lake la kwanza lile, kila alipokuwa akipata pambano jipya basi alikuwa akitambulisha ngumi mpya, na Mandonga ndiye bondia ambaye amezungumzwa sana mwishoni mwa mwaka huu ulioisha, mwaka 2022 kwa kuleta ngumi kama Ndoige ambayo ilipata umaarufu mkubwa na kujizolea umaarufu Mandonga mwenyewe. Alikuja na ngumi kama Pelesu Pelesu ambayo alienda kuitambulisha Arusha, ikaweza kujizolea umaarufu mkubwa, na ngumi zote hizi zilikuwa zikiondoka na KO. Alikuwa akipasua watu kwa KO, na safari hii akaja na ngumi hiyo Sugunyo ambayo ameweza kumshushia bondia huyo Mkenya Daniel Wanyonyi na kuweza kupata ushindi kwa KO kwenye raundi tu ya sita. Yes, ni namna hiyo Mandonga akiendelea kufanya vyema. Mimi ni Super Diego nilikuletea updates hizi kupitia ukurasa wetu huu wa Ayoma Media. Karibu sana mwanawane, karibu sana ndani ya kurasa zako pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Mpaka wakati mwingine, shukran.
Bwana, nashukuru taifa la Tanzania liko pamoja na mimi kunifuatilia kwenye mitandao, sio bure. Mlikuwa mna jambo lenu, kwa sababu kwenye TV haionyeshwi na kila kitu, lakini nilipata habari mapema kwa Mocha kaka wa Tanzania akiniambia, Mandonga umeshalala KO, hii hapa kwenye klipu. Nikaambia tulia, mambo mazuri yataki haraka, kurukaruka kwa marage ndio kuiva kwake.
Ndio kuiva kwake.
Bwana, hii ngumi inaitwa Sugunyo, wameelewa wa Kenya.
Sugunyo.
Asante sana Mocha kaka wa TZ,
Yaani mwanzoni ndo tulikuwa komedi, sasa tunawapiga mijeledi. Hii hapa bendera inarudi na heshima zote.
taifa la Tanzania.
Tanzania.